Umeshafeli. Ndio maana mimi katika vitu ambavyo sipendi kabisa, sipendi mafasirio wakati umejua tayari umeshindwa. Maana hata ukifasiria husawanishi chochote. Unasaidia nini? Bwana tusaidie sana. Na hii inawapa pressure bure. Unafika nyumbani TV imedondoshwa, sasa kapasuka TV yako. Alafu nakuja, kwa nini umefanya hivi? Leo mtanifasiria vizuri. Mafasirio itaunganisha TV? Kuna vitu vingine utajiletea pressure bure. Na wakianza kwambia eti subiri tukueleze baba vizuri utatuelewa. Kuwaelewa yenu haitafanya TV irekebike. Mkae chini, mtumie ubwabwa, laleni zenu. Bwana akinibariki nitanunua TV nyingine. Maisha yale yatakusaidia, hutagonjwa pressure. Bwana akusaidie sana. Bwana akusaidie sana. Kushindwa ni kubaya sana. Ndio maana mimi nakataa kushindwa. Maana kushindwa hakutaleta, hata ukija na mafasirio ya aina gani, hakutasababisha watu wakuelewe. Eti mnajua kwa nini sijafaulu wakati tumegombea? Ni kwa sababu si mnaona wakati wa kampeni toka. Umeshafeli na umeshafeli. Wache waliofaulu wafaulu, na kama una akili jifanye rafiki wao upate hata posho na usaidiwe. Ukibaki kwenye kujifasiria akukusaidie chochote. Barikiwa na Mungu. Nataka nifasirie jambo la pili. Niko na kufasiria maamuzi ndani ya kipindi cha kushindwa. Nataka nikufasirie kuhusu maamuzi. Sema nami maamuzi. Sema vizuri maamuzi. Maamuzi ni nini? Kitu cha kwanza, maamuzi ni hatua ya kwanza kwa ulimwengu wa mashujaa. Kuna shujaa hapa? Shujaa iko wapi? Kama wewe shujaa kabisa, cha kwanza, hatua ya kwanza inaitwa maamuzi. Kifaransa tunaita decision. Ndio Kiingereza mnasema decision. Ndio hivyo. Takuwa nimejua Kiingereza sasa. Decision. Hii decision ndo hatua ya kwanza kabisa kwa ulimwengu wa wale waitwao mashujaa. Ikiwa utasema mimi ni shujaa, cheki maisha yako ya maamuzi ikoje. Je, unakuwa mtu wa maamuzi au? Unajua kuna watu wengine hawajui kunyanyuka kimaamuzi mpaka wasukume ndio wanaweza wakafanye kitu, mpaka washtue ndio wanaweza wakafanya kitu. Lakini utajua kama wewe ni mtu wa decision wakati unajiona kwenye maamuzi uko fix, utajua wewe ni shujaa. Watu wengine wanasubiri wawaamlie. Pumbavu. Utaona hata kinunua nguo bado tena nakuja na kuonesha hii nzuri, si ya kwako. Bwana tusaidie sana. Inakuwaje unanunua kiatu chako alafu unakuja na hii nzuri ya kwangu mimi ndo nitaivaa, wewe ndio utaweka kwenye miguu yako. Kwa nini unataka kila kitu tukuamulie sisi? Na hii inawapeleka kuishi maisha ambayo watu wanayoitaka wala si yale unayoitaka wewe. Maana unataka uishi vile watu wanavyotaka. Ukimpata mchumba lazima unauliza watu, je, unamwonaje huyu? Huyu mzuri? Kichwa chako hakikazi vizuri.
Wale hawana nafasi ya kukuamulia wao, maana yule takaa naye sio wao watakaa naye. Kwa hiyo jifunze kujiamulia mwenyewe, maana kidonda cha maamuzi ya kipekee hakiumi. Miongoni mwa watu ambao sipendi kuishi nao, sitaki hata kukaa nao dakika mbili, ni mapumbavu. Sitaki. Anachukua maamuzi sio anayochukua mwenyewe, lakini yale mnayompropose. Sasa mtu kama yule akiingia hapo anamwambia mimi naona bora tufanye hivi, anachukua hii ya kwako. Akitoka kwako na mkuta mwingine, anamwambia nini? Eti mchungaji Joel amenishauri na yule amekushauri, yule ameshazeeka. Hii hapa umekosea, chukua hii. Unamkuta dakika mbili amechukua hii. Alafu ukimuuliza kwa nini tena hujanikubalia? Basi si nilipoenda huko nikaona basi umekuwa mbali, ndio nikasema tena. Anamwambia hapana, si mimi nimekuambia, mimi mtu mzima, achana na hicho. Atakufa haraka bila kujua anachokifanya, na alafu tamlaumu Mungu bure. Kumbe Mungu anakuambia hukujua amua. Weka hii kichwani. Maamuzi ni responsibility. Inaeleweka?
Amen.
Ni Kiingereza?
Amen.
Maamuzi ni responsibility ambayo Mungu ametuachia sisi. Ukinisikia leo unapona. Nasema nini? Ukinisikia leo unapona. Maamuzi ni responsibility ambayo Mungu katuachia. Maana yake nini? Kuna vitu vingi Mungu amefanya kwa ajili yetu, nasi kuna vingine katuachia sisi responsibility ya kujua mtafanya au hamtafanya. Sio kila kitu Mungu anatuazimu. Sio kila kitu Mungu anatuazimisha. Kuna vingine anasubiri decision yetu. Kama kwenye mambo ya kuoa na kuolewa. Oh Mungu, nataka unioe. Nataka Baba unipe mke ambaye anakupendeza wewe. Mungu hatakaa naye. Atakaa naye, atakayekaa naye ni wewe. Kwa hiyo wewe ndio uchukue unayependezwa naye. Sikiza nikwambie vizuri. Ukicheki hata kwenye habari za kwenda mbinguni na kwenda kuzimu, Mungu hajalazimisha. Soma Biblia. Amesema tazama, nimeweka njia mbili mbele yako, chagua. Sasa kama kwenye mbingu na kuzimu ametuachia responsibility ya kuchagua, vipi kwenye ndoa? Usitabiriwe hapa ovyo ovyo. Eti Bwana amenionesha huyu ndiye mume wako. Utafunga bure na utaomba na hata kuoa. Bwana tusaidie sana. Unajua kabla sijaoa wengi walikuwa wanatabiri sana. Nabii anatabiri mwanadamu, mimi Mungu nasema huyu ndiye nakuchagulia. Nami nilikuwa faster kabisa. Nilikuwa najibia asante Bwana, lakini huyu sio size yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutokujua hii utasahabu kama vingine ni responsibility ya kwako. Kila kitu unaanza mwachia Mungu. Eti Mungu nakuachia mwenyewe. Sikiza, Mungu ni muweza yote, lakini afanyaki vyote. Rudilia lile neno. Sema tena, acha uchawi. Yes, sema amina na ushangilie. Mungu ni muweza ya yote, lakini hafanyi vyote. Na kama unanipinga, ukae kesho usiende shuleni, takuendea Mungu. Usiende fanya mitihani, Mungu mwenyewe ataenda.
Ndio hapo utaelewa kwamba Mungu anaweza akakupee pesa ya kulipa shule, lakini kujifunza, kujielimisha ni ya kwako. Utaelewa Mungu anaweza akakupee chakula, lakini kukipika hata kuja. Mungu anaweza akakupe mme, ila kumdekesha ni wewe sasa. Kuna watu wengine vitu vyao vitakufa bure hapa, eti mimi namwachia Mungu peke yake. Naona hii ni vita vya shetani. Mungu anakuambia kichwa chako hakikazi wewe. Umempatia shetani nafasi, maana hukujua kufanya likupasalo. Jueni kama mambo mengine sio Mungu atakayoyafanya, ni wewe utakayoyafanya. Nasema ni wewe utakayoyafanya. Nasema ni wewe utakayoyafanya. Umetoka studio na ka album kako kamoja, halafu unakuja kasi moja eti namsubiri muda wa Bwana. Sasa nani alikwambia kama Mungu anatumia ochi? Eti nasubiri muda wa Bwana, atakapotaka basi albamu yangu hii itasikika duniani kote. Mungu havagi ochi, sisi ndo tunavaa hii. Bwana hana hii, sababu yeye iko juu ya wakati, hatembei na wakati. Mimi na wewe ndio watu wa wakati, maana wakati ilianza muda ambapo dunia imeumbwa, lakini kabla dunia haijaumbwa Bwana alikuwepo tu. Ndio maana anaitwa Bwana wa nyakati na majira. Yeye ni zaidi ya hayo, lakini mimi na wewe ndo tunatembea na muda. Usipojua kufanya likupasalo huku kisubiri Bwana aje akutangaze, jitangaze mwenyewe, tangaza huduma yako, tangaza. Akaambia wazazi wake, kampeni chakula ale. Kwa nini? Kwa sababu namfufua, ila msipojua liwapasalo atafariki tena. Bwana tusaidie. Kile unachokitaka ni kile utakachoamua. Nampenda Sister Bukuku anaimba, maamuzi yako ni matokeo ya kesho. Kwa hiyo amua vema upate maisha mema, sababu kile unachoamua ndicho kitazaa utakachokuwa.